Ya kuona uonevu katika klabu yetu. Kwa muda mrefu sana wazee tulinyamaza. Maana yake kawaida ya mzee huwa hasemi semi kila wakati. Mzee huwa anakaa kwanza kutafakari, kufikiria, kuangalia, kujua. Na tulikuwa tunaweka subira, labda kutakuwa na neno lolote ambalo TFF watatuambia hapa katikati, labda wamehumiwa kutokutuambia angalau hata sababu na nini na nini. Lakini imefikia hatua mpaka inapangwa tarehe nyingine, hakuna sababu yoyote. Inaelekea moja kwa moja walikusudia kuusogeza mpira saa moja bila ya kuwa na sababu, kwa kutuchukulia sisi kwamba kwao si lolote si chochote. Ndio maana walituamulia hilo. Hilo tunasema hatuko tayari. Hatuko tayari na tunasimama katika sheria, na sheria inataka ifuate mkondo wake. Isiwe sheria inaangalia sehemu moja, maana sheria ni msumeno. Mbele hutoa unga na nyuma kutoa unga. Yanga akikosea basi ahukumiwe kutokana na kosa lake kwa mujibu wa sheria. Kadhalika na mwingine atakapokosea kosa liwe lile lile au kama lile, basi ahukumiwe kutokana na sheria ya kosa lake. Lakini isionekane hukumu inakwenda sehemu moja, sehemu nyingine kitu cha kawaida. Hilo hatutakubali tena. Wanatupelekea tuvunje imani na wao, tuwaone kwamba wao ni maadui zetu, pamoja na kuwa hatuchezi nao mpira. Tunacheza na Simba, tunacheza na Coastal Union na timu nyingine. Wao ni kama baba wa kulea timu hizi, kwa sababu klabu ni wanachama wa TFF. Sasa wao kama baba inabidi walee na kuangalia haki ziende sawa kwa watoto wao, lakini isionekane kupeleka upendeleo sehemu moja kutokana na utashi wao na mawazo yao na upendo wao. Haya mambo tutakuwa hatukubaliani nao, na wanatupelekea mahala tuwavunjie imani kwa kuona kwamba tunahukumiwa kwa kuonewa, si kisheria. Napenda kuwasilisha hayo na wayasikie, wayatendee kazi. Kama walisahau basi nawakumbusha, lakini TFF tunawatambua, tunawajali, tunawathamini na tunawaheshimu moja kwa moja kwamba ni viongozi wetu, lakini watende haki katika mgawanyiko wa kisheria. Asante sana.
Kama kweli wao wanafuatisha kanuni na sheria, basi mechi ile Yanga alikuwa ameshamaliza, kwa sababu kafuata taratibu zote, lakini timu ambayo ilikuwa kuingia muda ule ndio timu ambayo inabidi inyang'anywe ushindi. Yanga kwa haki yake, Yanga aendelee na mechi zake zilizobaki, lakini tena tusitafakari tena mechi ya Yanga na Simba, mechi imeshapita ile. Kwa hayo machache, ndugu waandishi, nakutakieni kazi njema, isipokuwa tu naomba kwamba mpaze sauti juu ya mwenendo wa mpira wa Tanzania.